Hivi ushawahi kukaa na kujiuliza ni kivipi mwanadamu anaweza akaishi na mnyama tofauti kabisa na vile ambavyo mazoea ya mwanadamu mwingine anaweza akafanya? Na maanisha, ushawahi kukaa kuwaza kujiuliza ni kivipi mtu anaweza akakaa na nyoka au simba au tembo au mnyama mwingine hatari kabisa ambaye tunafahamu ya kwamba huenda ukiwa naye karibu anaweza akakudhuru? Basi leo kupitia Chimbo na kuletea story hii hapa kuhusiana na mwanadamu ambaye yeye amekuwa akiwa na mazoea ya kuishi na nyoka wenye sumu kali na kulala nao na kufanya nao shughuli tofauti tofauti bila ya kuweza kudhurika kwa chochote kile. Hii hapa ni Chimbo kama nilivyokuambia hapo awali. Cha msingi na cha muhimu kwako ambaye unatazama story hii hapa ni kusubscribe katika channel yetu ya Msasa Media ili tu ambapo tutakuletea taarifa nyingine upate kujuzwa na kuelewa ya kwamba Msasa tumekuletea diko lingine, basi ni vyema ukaja kulipakua uweze kulila. Tukianza kabisa na story, ningependa kukujuza kwamba nyoka ni nini haswa. Kwa ufupi kabisa unatakiwa kujua kwamba nyoka ni viumbe ambao wameumbwa kuishi porini wakiwa wanajitafutia chakula wenyewe. Mara nyingi huishi kwenye misitu au sehemu yenye misongamano ya majani au miti. Nyoka pia huwa wana madhara makubwa kwa binadamu kwa sababu ya sumu ambayo wanayo huwa haiendani kabisa na mwili wa binadamu na husababisha madhara kwa namna moja ama nyingine. Karekezi ndiyo jina la mwanaume huyo ambaye anaishi nchini Rwanda, ambaye yeye sasa amewashangaza watu wengi duniani kote kufuatia uwezo wake wa kufuga nyoka wakubwa na wenye sumu, lakini pia kucheza nao na kuwaingiza mwilini mwake bila ya kuwa na wasiwasi wowote ule. Nyumbani kwake ni nje kabisa ya mji na eneo ambalo anaishi yupo peke yake na nyumba yake, kutokana na watu kumuogopa sana na kudhani ya kwamba huwa ana nguvu ambazo anazitumia aina tofauti kabisa na ambayo wanadamu wengine wanayo, kwa sababu sio kawaida, hivyo kushindwa kukaa naye karibu kabisa na hata kuchangamana naye kwa kuogopa kwamba anaweza kuwadhuru kwa namna moja ama nyingine. Unaambiwa Karekezi anajiita mfalme wa nyoka. Amesema ya kuwa yeye ndiye mtu mwenye uwezo wa kuishi na nyoka vizuri kabisa na kwa upendo. Alieleza hayo kwamba watu wanadhani yeye ana nguvu za giza au uchawi ambao unamsababisha kuweza kuishi na nyoka wale, lakini sio ukweli, kwa sababu amerithishwa tu kutoka kwa vizazi vyao ambavyo vimekwisha kupita. Alieleza ya kuwa watu wengi wanadhani ya kuwa yeye amewatoa nyoka hao sumu, ndio maana anaweza kuishi nao bila ya kuathirika kwa namna moja ama nyingine, lakini kiuhalisia kabisa hajawatoa nyoka sumu, bali wapo na sumu zao na anaweza kuishi nao bila ya tatizo lolote. Amenukuliwa akisema, wengi wanasema ya kuwa nimewatoa sumu hawa nyoka ndio maana naweza kuishi nao, lakini ukweli halisi ni kwamba sijawatoa sumu, bali naishi nao wakiwa na sumu zao kama viumbe wengine, alisema Karekezi, mfalme wa nyoka. Sasa hii story bwana imeweza kuwagusa watu tofauti tofauti na maeneo tofauti tofauti, lakini pia vyombo vya habari vingi viliweza kuripoti kuhusiana na kijana huyo ambaye yeye ameonekana kuwa na uhalisia ambao kiukweli kuishi ni ngumu kwa binadamu ambaye ni tofauti na vile ambavyo yeye amezoea kuwa. Hivi mwenzangu Tanjana, unadhani hii kazi ya huyu jamaa ama mtindo wa maisha wa huyu jamaa ukoje, na wewe unaufikiriaje kwa namna moja ama nyingine?
Mimi kwa upande wangu ni vigumu kulifikiria hili swala kwa haraka haraka kwamba labda yani kwa ninachokiona mimi huenda mimi ni mmoja kati ya wale watu ambao wamemtenga kidogo, kwamba mimi sijamtenga directly, ila mimi ningehisi amewatoa sumu, na kwa sababu ameadmit kwamba hajawatoa sumu, amepinga na kukanusha, anaishi nao hivyo hivyo, basi huenda ningefikiria kuna namna nyingine ambayo anaitumia yeye kufanya nini kuishi nao, lakini amesema anaishi nao wakiwa na sumu yao na wala hajafanya nini, hatumii nguvu za giza, ila tu amerithishwa na familia yao. Sasa ukute ni generation yao wanadamu ya kuishi na nyoka, labda niseme hivyo kwamba nyoka wanapatana nao kwa kawaida tu. Nyoka ukipishana naye bahati mbaya njiani anaweza kukufanyia kitu na mwenyewe ukajuta kwa nini ulikutana naye. Sasa yeye anaishi nao, analala nao, anafanya nao shughuli mbalimbali, ni kitu cha ajabu kwa kweli. Lakini pia tumezoea kabisa binadamu, kuna watu hivi wanafuga wanyama kwa ajili ya kuishi nao ama wadudu labda, kwa sababu unaambiwa kuna watu wanakuwa na pets, ndio? Mtu akiwa na pet yake anaweza akawa ni labda nyoka, lakini huyo nyoka lazima utamkuta kwenye kiboksi cha kioo.
Kwenye kisanduku, hawezi kumwachia kuishi naye, anampa chakula, anaishi naye, lakini yupo kwenye kibox cha kioo. Panya utakuta yupo kwenye kibox kawekwa, lakini yeye anaishi nao kama vile wako nyumbani kwao, wanaishi. Kwa hiyo hichi ni kitu cha tofauti na sio cha kawaida. Lazima watu washtuke kidogo, kuna nini kinaendelea. Lakini kwa sababu amerithishwa na yeye atawarithisha, basi tuendelee tu kumuombea uzima wao, siku moja wasije akamgeukia. Wanaambiwa, Waswahili wanasema kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka. Sasa kama mtoto wa nyoka ni nyoka, tutegemee nini hapo?
Kwa hiyo suala la kukaa na nyoka wewe kwako halipo kabisa kwenye akili yako. Sawa sawa, basi sipingani na wewe, lakini pia nimekuwa nikiona wapo watu maarufu tu wakubwa ambao pia wanaishi na wanyama tofauti tofauti. Tumeona pia wanyama siku hizi wamekuwa wakitumika hata kwenye videos, kuremba videos na movies tofauti tofauti. Kwa mfano tunazungumzia nyimbo kadhaa ambazo zimeweza kutumia wanyama ambao wametumika na kuonekana kuremba video. Kwa mfano Pacha Wangu ya Rich Mavoko tumeona alitumia cheetah mle ndani, Duma. Tumeona wasanii wengine tofauti tofauti kama vile Tiger ambaye ni rafiki wa Chris Brown, naye amekuwa akitumia mnyama huyo Tiger kwenye videos tofauti tofauti, kama vile hata ile Royal aliweza kutumia ka Tiger kadogo mle ndani. So wanyama wameonekana kuwa marafiki, kama wewe utawafanya marafiki, lakini kama utawafanya adui basi naye lazima kufanya adui, na ndio maana wengi wamezoea kujihami kabla ya kuweza kuhamiwa na wanadamu, na ndio maana nadhani hiyo pia imepelekea wanyama kuweza kuwa na uadui fulani hivi kwa wanadamu. Unaweza kukuta kabisa huyu mnyama ni rafiki, lakini vile ambavyo mazoea tayari yameshajengeka na vile ambavyo yeye pia amekuzwa akielewa hivyo kwamba binadamu ni adui, basi popote atakapokuona lazima naye ajihami ili tu kuepusha kuweza kutoa uhai wake. Hivyo basi unaweza kukuta sio hatari sana kuishi naye, lakini vile tu ambavyo mazoea yapo yamepelekea watu kuweza kuwa maadui na wanyama. Lakini pia tukumbuke hata maandiko yanasema ya kwamba hapo awali kabisa binadamu wa kwanza ambaye wanatambulika kwenye vitabu vya dini kama vile Adam na Eva, wengine tunajua wakiitwa Adam na Hawa, wao walikuwa wakiishi na wanyama vizuri kabisa, hakukuwa na tofauti yoyote. Lakini kutokana na pingana na maandiko, kupingana na maagizo ambayo walipewa na Mwenyezi Mungu, basi yakatokea kutokea, na ndipo hapo mipangamanyo ilianza, mavurugano ya hapa na pale, mpaka leo hii unaona mtu akiona hata mende tu hapo watu wanakimbia, hawezi kuishi naye. Hivyo basi ngoja tuendelee kufuatilia kijana huyu kutoka Rwanda, tujue nini hasa kitajili kwenye maisha yake. Lakini yeye ametuthibitishia kwamba hana uadui wowote na wanyama hao ambao anaishi nao, namaanisha nyoka, lakini pia the way ambavyo anaishi nao hadhani kama wanaweza kuja kumdhuru kwa namna moja ama namna nyingine. Hii hapa ni Msasa Online. Cha msingi na cha muhimu kwako ambaye unatazama na kufuatilia media hii, usisahau kusubscribe, lakini pia kutana on notification button ili tu ambapo tutaweza kukuwekea chochote kile kwenye channel yetu ya YouTube uweze kupata taarifa na kujuzwa kwamba Msasa tayari tumekuwekea kitu na ni vizuri ukaja kukitazama. Bila kusahau tupo kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambako kote tunajulikana kwa jina la Msasa Online. Lakini pia tunayo tovuti ambayo ni www.msasaonline.co. Jina langu ni Nasoro Nangi, nilikuwa na Tanjana Francis. Mpaka wakati mwingine nasema bye bye.